Wetu wa elimu tulionao ambao ni mfumo wa kimagharibi ni mfumo ambao hauko vizuri sana. Kwa nini nasema hivyo? Kwa sababu hadi sasa hivi kwa sera yetu ya elimu tumesema kwamba sera ya elimu, elimu ya msingi ni ile inayomchukua mtoto hadi form 4. Ndio maana serikali inatoa malipo kwa ada kwa wanafunzi wa ngazi ile. Kwa mfumo tulionao, mtoto anaanza angalau darasa la kwanza akiwa na miaka 5, anasoma miaka 7, anamaliza darasa la 7 akiwa na miaka 5 kujumlisha 7, miaka 10 na ngapi? 12. Anakwenda form 4, anamaliza form 1 hadi form 4, anamaliza akiwa na miaka 16. Katika mazingira hayo, mtoto yule unaweza ukasema bado ni mdogo, lakini maisha hayo yamemweka katika mfumo fulani wa elimu iliyo rasmi. Kwenye nchi za wenzetu wanaibua vipaji vya watoto katika umri mdogo zaidi, na hiyo elimu inayoitwa rasmi ambayo sisi tunayo ya miaka 7 kujumlisha 4, miaka 11, kwa wenzetu ni miaka 5. Tunahitaji kuangalia mfumo wetu wa elimu. Yako maeneo ambayo hatuyapi nafasi mapema, kwa sababu tunamlazimisha mtoto ashiriki katika elimu rasmi kwa miaka 11. Jambo hili nalisema kwa sababu ninafahamu vyombo vya habari viko vitanifikishia ujumbe, of course huwa tunaongea nao. Ni eneo ambalo tunahitaji kulitazama zaidi, na serikali ilishaweka katika ilani kujenga VETA kila wilaya. Sisi bahati nzuri katika wilaya yetu ya Msalala kanisa lilishaanza. Kwa hiyo sasa hivi tunachohitaji ni kuitumia fursa hii, tulete watoto wapate elimu. Elimu anayoipata mtoto hapa ni tofauti mara 10 na elimu anayoipata mtoto ya kuishia form 4, akaishia tu pale. Amejifunza vizuri, anajua the tallest mountain in Africa is Mount Kilimanjaro. Basi anajifunza physical geography, anaambiwa the tallest mountain in the world is Mount Himalaya au Mount Everest. Halafu so what? Lakini ukimwambia kwamba ukichomelea unachomelea hivi, ukiwasha balbu hivi, from there anaenda kufanya wiring kwenye nyumba ya mtu. Kwa hiyo yule aliyemaliza form 4 na akajua the tallest mountain in Africa ni mlima Kilimanjaro, na yule aliyetoka hapa amejua kuunganisha nyaya akaenda akafanya wiring kwenye nyumba ya mtu, yupi afadhali?
Hotuba ya Mheshimiwa Ezekiel Maige, mbunge wa jimbo la Msalala, kimsingi ni kweli, na sisi vijana tunaofundisha hapa, kimsingi wakitoka hapa kama wamefanya vizuri, watakuwa na uwezo wa kujiajiri wao wenyewe, lakini pia kuweza kuajiriwa na mashirika au makampuni mengine. Hivyo kupitia mtizamo huo tutakuwa tumefanikisha kupunguza wimbi la ukosefu wa ajira mtaani, kwa sababu akitoka hapa ataweza kujiajiri wenyewe, lakini pia anaweza kuajiriwa na makampuni au mashirika tofauti. Kwa kufanya hivyo tutakuwa tunafikia malengo ya Mheshimiwa John Pombe Joseph Magufuli kwamba tunaingia kwenye nchi ya viwanda, kwa sababu hawa ni mafundi ndio wanaenda kutengeneza kufanya hizo kazi za viwanda vidogo vidogo. Hii ni modo kwa ajili ya mafunzo kwa wanafunzi. Na kimsingi hapa tunakutana na fani na system mbalimbali ama mifumo kwa Kiswahili. Na hii modo yetu tunatumia kuelekezea mfumo wa transmission system. Naposema transmission system inamaanisha kwamba kutoka engine, clutch, gearbox, propeller shaft, diff na axle kwa pamoja, hiyo ndo transmission system. Kwa hiyo mwanafunzi anapofika kwenye topic ya transmission system, tunamleta hapa, anaanza kufungua kimoja baada ya kingine, na akimaliza anaviassemble, anavifunga na tunawasha. Na ieleweke kwamba hii gari sio mbovu, ni nzima. Tumekuwa na changamoto ya kukosa wadada, watoto wa kike. Lakini kimsingi watoto wa kike sio kusema kwamba hawawezi kusoma hii fani. Nafikiri wanakosa tu mwamko, kwa sababu tunajaribu kuona pia kwenye makampuni mengi tu watoto wa kike wanaweza kufanya kazi hizo hizo tunazofanya sisi watoto wa kiume.